Dukhuli dari Arqam ibn Abi al-Arqam, yani hawa wamesilimu kabla ya Mtume kuingia katika nyumba aliyoifanya kuwa ni sehemu ya ibada ya Arqam ibn Abi al-Arqam. Hawa watu niliowataja katika miaka mitatu ya siri Mtume amewalingania na wameukubali Uislamu. Sasa Mtume baada ya mwaka wa tatu anaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa Muhammad, liweke wazi jambo, liweke bayana hili jambo na uwapuuzie mbali washirikina, waache huko. Sasa tunataka uwadhihirishie kwamba huu Uislamu ndio dini haki, na hizi kuabudia Lata, Uzza, Manata, Thalitha sio dini na wala sio ibada, bali ibada ni kumwelekea Allah jalla fi'ala. Sasa wadhihirishie Muhammad, achana na siri tena. Mtume anasema hayo maneno niliyoyatanguliza, araftu, nilitambua hili jambo litakuja kutokea. Inni imbadatu biha qaumi araftu lahum au alimtu lahum ma akrahu fajaani Jibril, nitakutana na mambo yanayonichukiza, akanijia Jibril alayhi salatu wassalam. Alipofika akaniambia, ya Muhammad, wewe Muhammad. Mtume alikuwa kakaa mahala anafikiria ya kwamba ninaanza vipi mimi kwenda kuwaonya jamaa zangu wa karibu. Hili jambo kwao ni gharib, geni, watalikubali vipi? Wataliamini vipi? Na litaingia vipi katika vifua vyao kama nilivyolikubali mimi? Jambo hili ni geni, niwaambie tu, acheni Manata, acheni Thalitha, acheni miungu yenu ya zamani, sasa hivi muelekeni Allah. Hili jambo litakuwaje? Mtume kaka mahala hajui afanye nini. Sasa Jibrili anamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, in lam tafal, ikiwa hutofanya ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, kama hili jambo hukulifanya lile alilokuamrisha nalo Mola wako, atakwenda kukuchoma kwa moto Muhammad. Mtume atachukuliwa alafu atachomwa moto kama vile mishkaki inavyochomwa. Mtume anaomba maneno haya, mwisho wa siku tutakuja kujijua kwamba kumbe hili si la Sheikh Shaibu peke yake, si la Sheikh Saidi Nyange peke yake, si la nani, kumbe mpaka mimi linanihusu. Mtume anaambiwa kama hujafanya basi adhabaka binnar. Jibril anamwambia tutakuchoma kwa moto. Na tena kuna aya katika Qur'ani, Mtume anamwambia vipi? Ya ayuha rasul balligh bima unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Mtume anaomba maneno haya katika Suratu Nisa, ya ayuha rasul, ewe mtume wewe, balligh. Sasa ili jambo lifikishe mahala pake, lifikishe, balligh bima unzila ilayka min rabbik, lile uliloteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na kama hukufanya hivyo Muhammad, fama ballaghta risalatahu, na ukaacha kuifikisha risala yake Mwenyezi Mungu, wallahu yasimuka minan nas, tutakuchukua Muhammad, tutakutokomeleza kwa watu. Allahu akbar. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salih wa qala innani minal muslimin. Nani mzuri wa kuja kutangaza masala kama haya mahala popote? Mara ya kwanza kufika Pemba mimi nimefika na Sheikh Ramadhan Thani, anakuja kunifikisha, anakuja kunichukua katika msikiti. Ndo mara ya kwanza nakwenda kuhutubu, na ndio siku ile aliyonichukua, sikurudi tena katika msikiti ule. Kama vile Mungu kamwambia nenda pale, mpaka leo. Lakini Sheikh Thani ile alijue kama pale ilikuwa ni mara ya kwanza kuhutubu na sikurudi tena tokea siku aliponichukua pale, na mimi mara ya kwanza kumjua yeye. Mahala popote, atraf albilad, ieneze dawa. Wala tubali, usijali kitu gani kitakukumba. Ndio maana Luqman alikuwa akimwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Mwanangu, simamisha sala, amrisha jema, kataza maovu, na halafu uwe na subra juu ya yale utakayokumbana nayo. Hakuna katika suala zito ambalo ndani yake lina misukosuko kama suala la kumfikisha dawa kwa watu. Wako wataondoka wamefahamu, watu wataondoka wamekuwa wazito, watu wapo watakuondoka umewachanganya tu. Alkhasl, kila mmoja atakuwa na uzito wake. Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Al-ilm, al-amalu bi, ad-da'watu ilayhi, as-sabru ala al-adha fi. Kuwa na elimu, ifanyie kazi, ilinganie, kuwa na subra. Balligh wallahu yasimuka minan nas. Muhammad, tutakutokomeleza kwa watu. Mtume anasema baada ya kuwa nimejiliwa na Jibril, Sayyidina Ali anasema nikaitwa na Mtume, ya Ali taal, njoo Ali, Isna lana, anasema laqad jaani Jibrilu, amenijia mimi Jibrilu, waqala li, akaniambia an undhira ashirati alaqrabin, niende nikawaonye wale jamaa zangu wa karibu, watu wa nyumbani kwangu, niende nikawaonye, kwa sababu charity beginnings at home, sadaka inaanzia nyumbani. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu ananiambia nikawaonye wale kwanza kabla ya watu wengine. Sasa Ali, ninachokitaka katika njia za kuwapata watu wangu, isna lana shatan ala sa'in min ta'amin, hebu katuchukulie mbuzi mzuri mtengeneze, alafu muingize katika chungu maalumu utuletee kwa ajili ya chakula. Wa a'idda lana usalaban, alafu utuandalie maziwa mazuri. Thumma du'u li, kisha nitie mimi, wajma li bani Abdi Muttalib, watu wa nyumbani kwetu wote nataka uwaite. Hakuna kitu muhali, hakuna kitu muhali kama kumlingania ndugu yako wa nyumba moja ambaye unakaa naye katika nafsi yako kuna uzito pale unapomuona hafanyi mambo fulani fulani, kwa sababu unaona huyu mimi jamaa yangu anafanya. Wangapi katika mashehe tunawafahamu watoto zao malunin, wallahi alazim. Wangapi wake zao malunin, wangapi ndugu zao malunin, wanaona muhali kuwakamata, na wengine wamefanya ijtihad lakini wameshindwa, kwa sababu innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Lakini kuna nafsi nyingine zinaona uzito tu ile kwenda kumlingania, anaona hataki yeye. La, hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuwapeleka watu pale anapopataka yeye. Lakini wewe umepitisha jitihada gani kuweza kumchukua ndugu yako kutoka katika hali kuelekea katika hali? Bila shaka hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Basi Mtume anamwambia Saidina Ali, nikusanyie watu wa nyumbani kwangu wote sasa. Saidina Ali anasema fafaaltu, nikafanya. Thumma anasema fajtamaat lahu yaumaidhin wahum 40 rijalan yaziduna am yanqusun, nikawakusanya takriban watu 40 katika familia ya Mtume, wenye kuzidi au wenye kupungua, lakini walikuwa takriban 40. Fihim a'mamihi, miongoni mwao ni maami zake Abu Jahal, Abu Lahab, Abdul Uzza. Abdul Uzza alikuwepo, al-kafiru al-khabith, alikuwepo Abu Talib ammi yake Mtume, alikuwepo Hamza, Abbas, wote hawa walikuwepo pale wakishuhudia kile ambacho Mtume amewaalika nacho katika chakula. Saidina Ali anasema kisha nikachukua vile vyakula nikamkabidhi Mtume, fasanaa lahum, Mtume akawatengenezea vizuri pale kwa ajili ya chakula. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha shatan, akamchukua mbuzi, thumma shaqqaha bi asnanihi, kisha akampasua yule mbuzi kwa meno yake Rasulullah. Kisha baadaye akawaambia kulu bismillah, haya sasa kuleni nyote, nimetoa ruhusa watu wale. Watu wakala. Saidina Ali anasifu faakalu hatta nahalu, anasema wakala mpaka yani kana kwamba manara athara ma nara minhum illa athara asabi'ahu, yani hatukuwa tunaona isipokuwa athari za vidole tu, watu wanatia mkono sahanini wakipeleka kinywani, kutoka kinywani kuja sahani, yani athara asabi'ahu ndio ilikuwa tukizikionekana. Wallahi law kana ar-rajulu la yaakulu mithlahu, lau mtu angelikuwa anakula kama vile. Anasema kisha akaniamrisha mimi Mtume, isqihim ya Ali, wape sasa vinywaji hao wanywe. Saidina Ali anasema nikenda nikachukua maziwa nikawanywesha. Anasema wallahi law kana ar-rijal au law kana ar-rajulu la yashrabu mithlaha, lau mtu angelikuwa anakunywa mfano ule. Watu wakala wakanywa. Sasa Ali anasema walamma arada an yukallimahum Rasulullah badarahu ammuhu Abu Lahab la'anahu Allah wa qala lahadda sahrakum sahibukum hadha. Mtume anataka kunena tu, anataka kusema maneno tu, na wale waliomzunguka pale katika watu wake, Abu Lahab karukia kwa maneno, huyu bwana anataka kukuchawieni, huyu anataka kuzungumza yale maneno yake ya kichawi, kwa hiyo atachosema msimwamini. Mtume akamwambia mkimaliza kula nende zenuni. Watu wamemaliza kula wakaenda zao. Siku ya pili Mtume akamwambia Sayyidina Ali, Ali, isna lana kama kunta sana'ta bil ams min al akli washarbi fa inna hadha ar-rajul alladhi badarani ila ma sami'ta qabla an uqallima al-kawn. Ali, hebu nenda katuandalie tena chakula kama ulivyotuandalia jana. Huyu bwana huyu Abu Lahab amenivamia kwa maneno hata sijasema kwa watu kama ulivyosikia jana. Kwa hiyo hebu nenda katuandalie tena Ali chakula. Saidina Ali akaandaa tena chakula kama alivyoagizwa na kinywaji kama alivyoagizwa, watu wakafika.
Wakala, wakanywa. Kabla Mtume hajataka kusema, badarahu ammuhu, ammi yake kamvaa kwa maneno, la hadda saharakum sahibukum hadha, huyu anataka kukuchawieni tu hapa kwa maneno yake. Mtume akamwambia mkimaliza kula nende zenuni, na siku hii hajaweza. Mtume kumbuka, kukashaambiwa kama ukufanya hilo jambo adhabaka binnar, tunakuadhibu kwa moto Muhammad. Siku ya tatu anamwambia tena Sayyidina Ali, isna lana shata, isna lana kama kunta sana'ta bil amsi min al akli washarbi fa inna hadha ar-rajul alladhi badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qawm. Andaa tena chakula, andaa. Sayyidina Ali akaandaa kama alivyoagizwa, kinywaji kama alivyoagizwa, kawaita watu, watu wakaja wakala. Siku hii Mtume akawa wa kwanza kusema. Sikiliza maneno aliyoyasema Mtume, na mimi haya ninayachukua muyapigie bold kule katika mambo ya kompyuta, watu wa IT wanatambua neno la msisitizo lilikuwa linatiliwa wino mweusi uliokazana, yani wino wa mkazo. Mtume alisema maneno haya, wallahi law gharartu an-nasa jami'a ma gharartukum. Sikiliza maneno ghali, lughatu liasilki alqulubi idha safat, idha akhlasat, idha stanarat, idha ashraqat. Lugha tamu kabisa Mtume anaitumia. Lau gharartu nnasa jamia ma gharartukum, lau nitawapoteza watu wote, nitawaghuri mimi watu wote, namna ninavyotaka mimi kuwaghuri mimi, nyinyi jamaa zangu siwezi kuwaghuri. Walau kadhabtu nnasa jamia ma kadhabtukum, na kama nitawadanganya wote mimi, nyinyi jamaa zangu siwezi kuwadanganya. Fa inni rasulun min Allahi haqqan wa sidqa wa laqad ji'tukum bilhaqqi fa ayyukum yu'aziruni fi hadha al-amri ila an yakuna akhi. Mimi kwenu ni mtume, nimeletwa na Allah. Nani atakuwa waziri wangu katika kunisaidia katika hili jambo? Wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqadhun wala tuhasibunna bima amilu yawma alqiyama fa inna biha aljannata am an-nar khuludan fiha fi an-nar au khuludan fi aljanna. Mtume akawaambia, wallahi nataka muone kwamba hivyo mnavyolala nyinyi mtakuja kufa kama mnavyolala, hivyo mnavyoamka mtakuja kufufuliwa kama mnavyoamka. Matendo yenu mnayoyafanya yote mtakuja kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho Kiyama. Huko kuna pepo au moto, kuna moto wa milele au kuna pepo ya milele, mtu atachagua mwenyewe. Sasa semeni nyote la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, muniamini na muukubali Uislamu huu. Nani atakubali? Sayyidina Ali akasema, ya Rasulullah ana. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, tulia, wallahi Mtume anasema inni ma raaitu shaban min al-arab, mimi sijamuona kijana yoyote katika vijana wa Arabu hapa. Jaa qaumahu biafdala mimma ji'tukum bihi wa laqad ji'tukum bi amri dunya wal akhirah, mimi sijamuona kijana yoyote katika hii ardhi ya Waarabu hapa ambaye amekuja kwa watu wake na fadhila kubwa kama vile ambazo mimi nimekuja nazo kwenu. Hebu mimi nimjue ya kwamba nimekuja kwenu kwa ajili ya dunia yenu na kwa ajili ya akhira yenu, nikubalini. Ali akasema ana uwaziruka ya Rasul, mimi nitakuwa waziri wako, saakunu waziruk, waziri wako mimi Mtume. Mtume akasema inna hadha sahibi wa akhi fi kadha wa kadha fasma'u lahu wa ati'u, huyu ndugu yangu kanikubali kwa hili na lile, basi hebu mtuini na mumsikilize. Sayyidina Ali aliposema maneno yale, akaona watu wa wale Banu Abdi Muttalib, watu wa nyumbani kwake Mtume, kina Abu Lahab, kina Abbas na wengine wakainuka, wahum yadhakuna anhu, wanamcheka Mtume. Alafu akamwelekea Abu Talib, wakamwambia ya Abu Talib, inna hadha ar-rajul, huyu Muhammad, huyu mwanao huyu, yaqulu lana, anatuambia sisi, antusmaa libnika wa tutaa, yani atiiwe na asikilizwe huyu, hichi kitoto hichi kiali kisikilizwe kitiiwe. Kweli huyu ana akili zake Muhammad? Sisi hatuwezi kufanya hilo jambo, na kwa heri. Wakatoka pale ndani, wakabakia watu wachache. Mtume akawaelekea wale wachache, akawaambia, mmoja miongoni mwao Safia, kama ya Safia ammati, Safia ammi yangu, ammati yangu, shangazi yangu, inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binti, inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Ali, inqidh nafsak fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya ammi, kawaelekea wote, zihifadhini, zichungeni nafsi zenu. Ndio ile ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlo amin, qu anfusakum wa ahlikum nara, nafsi zenu na watu wa nyumbani kwenu zichungeni kutokamana na moto. Moto hauna marja.
Zote zichungeni. Kwa sababu gani? Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kwa sababu watu watakimbiana siku hiyo, mtu atamkimbia babake, mke wake, watoto wake, atawakimbia kimbia tu. Alhasil kwamba kama hakuichunga nafsi yake yeye na watu wa nyumbani kwake, haya mambo atakutana nayo katika uwanja wa mahshar, yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Mtume anasema maneno haya kwamba zichungeni, sendi kuwafaa mimi kwa chochote. La tatruki taqwa tiqala ala nasab, hakikisheni mnachukua njia, mnakwenda katika njia iliyo sawa. Sendi kumfaa mtu kwa sababu ati babake mtume au nani yake ni nani. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Baada ya kusema maneno yale hawakumjibu kitu, falam yujibu lahu, hawakumjibu kitu. Mtume akatoka nje. Alipotoka akapanda katika ulima Saf. Alipopanda katika ulima Saf akawaita watu wote, ya sabaha, ya sabaha, wanawaita watu wake wote wakakusanyika pale, makabila mbalimbali, kuna Bani Ka'b, kuna Bani Lu'ay, kuna Bani Ghalib, kuna Bani Fihr, wote wakakusanyika pale. Mtume akawaambia, ya Bani Ka'b, ya Bani Lu'ay, ya Bani Ghalib, araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni. Mtume anawaambia, munaonaje nikikuelezeni leo ya kwamba hili jabali hapa linataka liinuke likuangukieni nyie la vichwa, muvurugike viruge, mtaniamini? Qalu na'am, wakasema ndio. Akawauliza tena Mtume, hal tusaddiqunani fima akhbartukum, mtaniamini kwa lile ambalo nataka nikupeni habari nalo? Qalu ma jarabna alayka kadhiba mundhu nash'atika ila al'an. Muhammad sema sisi hatuwahi kukuona wewe ukisema uongo tokea ujana wako mpaka hivyo sasa. Wewe ni sadiqul amin, sema unataka kusema nini? Mtume akawaambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi kwenu ni muonyaji wa adhabu yenye kuumiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo ugomvi wa Mtume na Makuraishi ukaanza. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Naam. Tumeona kiasi faida tumepata. Sababu mtu katoka huko hamu yake anataka kaacha yake, nimekwambia katoka darasani. Katoka darasani anakuja Matemwe hakujui. Sasa mimi nilipenda afikishe japo kalima moja, au sio? Tumepata faida au tujapata faida? Kwa hiyo ili tusiwakere na watu wa jikoni nao twende nao sambamba inshallah.